Ofisi ya chama watu ni kupigana, ni marumbano, si nini na nini, mtu anaacha chama. Kwa hiyo ninawasihi sana viongozi wa chama na wanachama, ninyi ndio viongozi. Mimi kwa muda huu utakao kuwepo miaka 5, Mungu akinipa uzima, sitaki migogoro kwenye chama, sitaki kabisa. Nimeshasema kwenye uongozi, kwenye kikao cha baraza la uongozi mkoa, sitaki migogoro na sitaenda kusuluhisha mgogoro kokote. Naweza kuja hapa na viongozi wa mkoa tujadili sakafu ya ofisi, tujadili branding, tujadili choo, tujadili mazingira ya hapo nje. Tutatumia muda mdogo sana kujadili pointi kubwa kama mnazojadili hapa kuliko kujadili uongo na migogoro. Migogoro tuwaachie Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, au sio? Sasa sisi tunagombania nini? Mpaka leo tunavyozungumza na ninyi, ametoka Magufuli wa CCM, bahati mbaya akawa amefariki. Samia alikuwa makamu wake, sio? Si ndio? Baada ya Magufuli kufariki, Samia akaanza kuteua na yeye regime yake. Mpaka sasa amemaliza. Amemaliza. Hao ni CCM mwenyewe kwa wenyewe. Na mimi huwa naambia watu msemo wa pamba anaosemaga, unatutendea uovu saizi hatujaingia, tukiingia kaa kando. Aingie aliyetutendea mema ili tufanye naye kazi. Kwa hiyo sisi naweza kukuta tunateua mpaka tunauliza, mzee kuleta pale nyumbani hamna mtu, unasema hata atabasiri. Sasa kwa nini tunagombana? That's why mimi waga naweza kukonka na nikaretreat. Nawezaga kabisa kusema hapa nikigombea, sio leo, nyie mnajua. Wanaojua vizuri wanajua tangu 2008 mtu aliyefuatwa agombee ni mimi, sio John. Si ndio? Hata nikisema naweka mguu chini, nina uwezo wa kushinda. Lakini huwa naangalia na sema kwa nini igawe chama? Nikigawa chama afu tukagawana ambao tunafaidi nini? Ni hasara kubwa kuongozwa na watu ambao idea zao ni kudanganya wananchi. Tunaongozwa na watu ambao wanatoka hapa wanaenda Ulaya, wanatoka hapa wanaenda China, wanatoka hapa wanaenda India, wanaenda kwenye nchi zilizoendelea. Uwezekano wa kuja hapa wakaimplement wanayoyaona kule hawataki. Wanachowaza ni maisha yao binafsi. Alafu tumefika mahali sasa hivi uongozi wa CCM unatulinganisha na gesi, yani mtungi wa gesi, simu, mwavuli, aina hiyo ya maisha, boda boda, wape pikipiki wakae. Yani hiyo ndio akili ambayo serikali imewaona kiwango hicho, kwa sababu tumenyimwa elimu. Ndio maana tunasema mabadiliko ya nini?
Ya kweli.
Mabadiliko ya kweli kwenye elimu. Implementation ya elimu tunayopata iweze kuelekeza kichwa kufanya vitu vya maana. Kwa nategemea sisi viongozi tunapokuwa hapa, hizi ni dhamana tu. Na ndio maana mimi wanawaambia nikiwa kwenye uongozi sitaki mtu kuniona natetemeka, lakini uwe na kuna discipline na kuna uoga. Mimi sitaki uoga, nataka nini? Discipline. Na niwaambie tu kwamba ninyi mmekuwa watu wa mfano sana kwenye mkoa, kwa sababu hata kwenye takwimu ya BVR, ninyi mlikuwa na asilimia 160. Even though nyie mna geographic area yenu ni ndogo, sio? Lakini hatujali hiyo, tunachojali ni kwamba kuna watu wanaweza kuwa wachache, lakini hao hao wachache wakashindwa kufanya kitu cha maana. Lakini ninyi mlikuwa na vituo 94, sio?
94.
Lakini taarifa tulizonazo sisi ni kwamba watu 150, sawa sana asilimia 160 waliweza kuwa. Kwa mjipigie makofi kwa hiyo. Na jimbo lililowafuatia ni jimbo la Tarime Vijijini ambalo lilikuwa na vituo 339. Vituo 300, watu walio hapa ni 458, sawa na asilimia 134. Yaani imewazidi namba, lakini ninyi imewazidi asilimia, mkafuatwa na Musoma mjini. Kuna majimbo mengine, jimbo lina vituo, kwa mfano jimbo la Bunda Vijijini, no. Jimbo la Butiama lina vituo 140. No, Mwibara mnawazidi vituo, lakini walishindwa kuapisha watu. Sasa wakati mwingine tutawaomba ninyi kuwa walimu wetu kutengeneza mkoa, kama alivyosema mwenyekiti hapa, kwa sababu mkoa huu Chacha Zakayo alikuwa anasema amasisi ogarugia gataraso ha nyumba, si ndio hivyo jamani? Siafu wafukuze hawajafika ndani, ni hapa humu ndio chumbani. Tarime ni chumbani, siasa za Tarime ni chumba, sebuleni Mwibara huko. Kwa hiyo siafu tufukuze tangu Mwibara. Mkisema si tuko vizuri, acha wao wapigwe, ndugu zangu, watahamia wote. Kwa hiyo inapobidi mkiona mwenyekiti wa mkoa, ninawaomba kama watoto wa nyumbani, na mniambie kweli kama mtakubaliana na mimi. Naomba sana mniunge mkono kuwasaidia wale watu kuamka. Chacha Zakayo wangu alipokuwa mbunge, mnakumbuka, alikuwa anatoka Tarime anaenda Musoma mjini kufanya ile amsha amsha, si mnakumbuka vizuri mzee Maranja? Baadaye pale sipalinyanyuka, Serengeti silinyanyuka. Mimi nilipaswa nigombee udiwani mwaka 2010. 2010 mipango ya Chacha wangu ilikuwa hivi. Mimi nitagombea udiwani nienda ategea. Alafu wewe John nenda Serengeti pale. Mbeya pale ubunge nitakuunga sasa. Kwa hiyo alikuwa ameshatupanga. Wakati ule ndio mimi nikaanza kuwa nakuja kwenye vijiwe humu, kwenye misiba humu, tunakutana na kina Pamba humu. Hapa hivi kulikuwa na kijiwe cha kahawa, mimi ndo najenga hoja pale. Soma gazeti Mwanahalisi mpaka tunaweka alama. Wale vijana wetu mlioko hapa, think tank yote tulichukua wakati ule, hata kwenye makala za magazeti. Chadema tulikuwa tunatengeneza watu ambao wana uwezo wa kuargue na watu. Msijielekeze kwenye siasa za Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu vijana. Mwenyekiti wa vijana na tusitembee na visu na mapanga, mawe, sijui na nini kama watu wa Chama cha Mapinduzi. Tunaelewa ndugu zangu? Kwa sababu tunaposema tunaanza na Mungu tunamaliza na Mungu, mfahamu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Na anajua idadi ya nywele zetu. Kwa hiyo sisi tujivunie uwezo wa kufikiri na uwezo wa kufanya argument, uwezo wa kupambana kwa mawazo. Kwa hiyo hili lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, target ya uongozi, uchaguzi ni mapema, wakati ambapo mnajiandaa na mambo ya mawakala, kujua sheria, kanuni na taratibu. Na mimi sitarajii kwa meza hii inayoiona hapa eti na sisi tutakuwa na watu pale anaenda mtendaji, hiyo sio kweli. Tumia vielelezo kwamba tumia nyaraka kwa mujibu wa kifungu fulani, kanuni namba fulani, kipengele namba fulani, mkurugenzi au mtendaji, hii sio kanuni ya uchaguzi. Mnatumia nini? Nyaraka ambazo zitatolewa, sio? Na mimi nitawaletea hapa mkufunzi ambaye anajua paraligo mzuri kama Odero, anajua vizuri sana sheria za uchaguzi, ili na ninyi pia viongozi wa kata wote hapa wafundishwe, hata uwezekana mimi mwenyewe naweza kuwafundisha uwezekano hata wa kudraft namna ya barua ya kujibu pingamizi. Haitakuwa kazi rahisi mnavyofikiri, kwa sababu tunavyozungumza na ninyi, CCM anasema ni ile, CCM ni ile. Sasa nyinyi hamjawahi kujua. Wakisema ni ile ile, wao unasema imebadilika. Imebadilika wapi? Watakata watu majina, wanapoona waelekea kushindwa watateka watu kama wanavyofanya saizi, watatisha watu. Lakini kwa sababu tunajua tunachokitafuta, hatuwezi kuiogopa sisi. Hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuogopa CCM na mawakala wake, mapolisi na wenzao. Sisi tusimame kwenye haki. Wakati ule tuliwahi kusema humo ofisini kwamba Mungu atafanya kitu. Siku ile alipopigwa Tundu Lissu risasi, watu walifikiri tunasema uongo. Hata sasa Mungu atafanya kitu. Hatuwezi kuishi kwenye nchi, ndugu zangu, ambayo, na hili nawaambia viongozi wa chama, itakushangaa sana mtu wa Tarime kama taarifa zitakuja humo ofisini eti umetekwa. Na nawaambia leo hapa mchana jua linawaka, kama kuna namna unajuaga unatembea tembea kwenye maeneo yasiyokuwa ya maana, Anza kusitisha. Sio kwa kuogopa. Tahadhari sio nini? Tahadhari sio uoga. Tahadhari sio nini? Sio uoga. Mtategeshewa mambo mengi sana. Wewe unaenda kushinda mtaa, hawa jamaa hawana namna, watakutegeshea mambo mengi sana. Msijiingize kwenye mambo ya kesi zisizokuwa na msingi. Ndio maana mnaona Mungu anawatumia watu kuropoka. Sisi tujue hawa watu wanatuwazia nini. Tunaelewana ndugu zangu? Mungu ameiubua CCM, amemfukuza, amejiuzuru.
Hatujamfukuza. Hajajiuzuru.
Sisi na wao nani yuko imara?
Sisi Chadema.
Katibu mkuu wetu ni nani?
John Mnyika.
Wao wamebadilisha wangapi, sisi tukiwa na mmoja?
Toka mama ameingia ni watatu.
Katibu mwenezi wa Chadema ni John Mrema. Wao wamebadilisha wangapi?
Watatu.
Kati ya wale ambao abantu barurugibwa kuru nyumba na sisi ambao tumekaa tuko pamoja, nani mwenye mgogoro?
Wao ndio na mgogoro CCM.
Sasa rais asianze kuzungumza mambo ya Chadema eti hatupo pamoja. Sisi tuko Yeye ndio ajiangalie watu wake wanakimbia kutoka mle ndani kwa sababu zipi?
pamoja.
Si kitu rahisi makamu mwenyekiti wa chama taifa mzee kama Kinana aondoke pale. Si kitu rahisi. Na makamu mwenyekiti wa chama ni mtu anapewa mpaka msafara. Au Kinana akuja hapa mkamwona.
Alikuja.
Akaacha akasema vyo wakule tunaita biambitigwa.
Nkurungu ya tirichoha. Nkurungu ya tirichoha.
Biambitigwa nkurungu yatigire? Maana yake ni kwamba inkurungu ya Ruchiga nikifatana sana na ili nyoya ntauawa.
Nkurungu ni tausi mwenyekiti.
Si ndio hivyo? Tausi akaona ili nyoya nikilifatafata sana tauawa. Sasa Kinana aliona hili nyoya sana sana nikilifata hii misafara ya magari hakuna, akatoka. Na once Kinana ametoka tu, mfumo umeingia wa Warongo, mfumo wa kina Makonda wa watekaji kwenye podium, mimbari ikishapewa jina la mimbari ya Mungu, huwezi kuita mtu pale kufanya unasema Mungu ni wa dikteta. Mungu alitengeneza njia ngapi? Njia ngapi? Ya kwenda motoni na ya kwenda Mungu wetu asingekuwa demokrasia. Mungu anachukia uzinzi, Mungu anachukia uasherati, Mungu amesema usiue, Mungu amesema usiibe, Mungu amesema usimshuhudie mwenzako. Angekuwa dikteta ungekuwa ukiiba tu unatoka na kuua. Nasema uongo? Mungu angekuwa dikteta kama Makonda anavyosema, ungelikuwa ukienda kwenye uzinzi, ukitoka tu guest anakuua. Lakini Mungu anasema anakupa nafasi ujirekebishe. Na ndio maana alimtoa mwana wake wa pekee ili sisi tufanye ili tunaomwamini tufanye nini? Na bado Kristo anambembeleza, wataokoka kesho, kesho kutwa labda tutaongeza. Makonda unasemaje Mungu ni wa dikteta? Makonda ili ajue ni mpofu wa maandiko na asithubutu kuzungumza maandiko. Hajui hata kitabu cha Yusufu kimemwandika Yusufu ni kitabu cha Mwanzo, anaenda kuingiza kwenye kitabu cha Danieli. Anasema Nebukadneza alimwambia Yusufu ndoto. Yusufu na Nebukadneza wapi na wapi? Alafu Mwampasa amesimama pale anajiona na yeye eti nabii. Anajiita nani? Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki. KKT, BAKWATA. Wapo viongozi wa kiroho wakubwa kabisa kina mzee nani huyu aliyekujaga na Lissu hapa? Askofu Mwamakula. Wamezungumza straight forward. Swala lolote linalohusu haki za mtu kuishi halina mjadala ndugu zangu. Kwa hiyo sisi kama nchi, jeshi la polisi ndilo tunalolitambua, lituite vituoni pale. Si ndio hivyo jamani? Lituite wapi?
Kituoni.
Bana, unashtakiwa na fulani kwa kosa 1, 2, 3, 4.
Waje na barua mheshimiwa mwenyekiti.
Lakini haya mambo ya mtu kuja na pingu, mtu anamiliki pingu kwenye nchi, anamiliki SMG, wanamiliki LX Land Cruiser, wanachukua mtu kwenye basi mchana Dar es Salaam, halafu watu wanasema tukae kimya. Mtoto kama Soka yule na wenzake wale wenzake watatu wameitwa kituo cha polisi cha Ng'ombe.
Kuna mtu anaitwa Sativa, mwenyekiti wa chama taifa, alizungumza kwamba mtu sasa Mafwera ametunzwa, rais anatoa statement Kibao amekufa, kwamba mimi nasema jeshi la polisi lifanye uchunguzi. Baada ya siku tatu anaenda tena Moshi kusifu jeshi la polisi kwamba mnafanya kazi nzuri. Ukisema jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, sisi hapa ng'ambo Buhemba hapa, familia hii ya nani Damas nani Kayanda na nani kwa amejisahau kidogo, kwa sababu beacon ya hifadhi na wananchi. Na baada ya kuwa Chadema mwaka 2015 Mheshimiwa Heche aling'ang'ana na Kigwangalla, zile beacon zikarudi chini, sio? Sasa hivi zimeingia kwenye nyumba za watu katikati pale Nyanungu, Goronga na Kwihanja. Beacon zimerudishwa kwenye miji ya watu ndani. Hakuna buffer zone ya watu kuchunga. Rais anasema kifo ni kifo. Maana yake jeshi usu wakiua mtu pale Serengeti, tuseme kifo ni kifo. Auaji hili la kuteka watu, ndugu zangu, halitamalizwa na polisi wa jana waliotembea kwamba limeisha. Limeisha. Wote mmepata majibu kwamba watu wetu wako wapi? Si bado tunadai?
Polisi ndio watekaji na sisi
Na kwa sababu polisi wamediriki kulinda sisi tusihoji wanaotuteka ni nani, wao wanawajua. Nguvu hiyo waliotumia jana na juzi kuharibu mafuta ya serikali, kulipa watu posho na padiem kubwa kubwa kwenda Dar es Salaam huko kusomba watu. Sisi tulichokuwa tuna target ni kwamba polisi wabadilishe mfumo wao wa mienendo yao ili wajitenge na hao wanaosema ni polisi kumbe ni wa staff. Tuna maaskari humu wengi. Tuna maaskari humu.
wahuni.
Maaskari wa staff si mko huko. Wakati ule wa zamani askari polisi ulikuwa ukisimama ukionesha mtu tu hivi bana mwelekeo ni polisi, ulikuwa unaenda na mabomu kirungu tu, sio? Lakini saa hizi ukikutana na polisi kwanza uamini kama leo ni polisi au alishafukuzwa, kwa sababu jinsi alivyovaa huwezi kuamini. Alafu mwishoni zile ile mianya ya kutokujulikana huyu ni polisi au ni kibaka, ile mianya imetuletea matatizo. Wao watekaji wameingia kwenye mfumo, lakini sisi mpaka sasa tunaamini jeshi la polisi kwa jinsi ambavyo limelinda hawa watekaji juzi, Chadema isipige kelele. Jeshi la polisi mnawajua watekaji. Sasa tuletee watu wanaotuteka, la sivyo sisi kwenye mkoa wa Mara tunatangaza rasmi, na hapa natumia hichi kikao kuambia itakuwa ni aibu kuteka. Uteku ufie pale, ndugu zangu, ufie pale, watu wakufuate. Lakini eti ndio huyu waliniambia ni polisi. Tunapoongea na nyie hapa, hasara ambayo familia ya Super Sami inapata pale Mwanza, mwenyekiti, ni hasara kubwa sana. Ukipita pale Nyegezi, basi zile zote zimepaki pale. Serikali haioni aibu. Tunapoongea hapa tunarelate kwamba tunatekwa na mfumo wa serikali, kwa sababu kauli zingine ambazo zimewahi kutolewa na watu wengine, viongozi wakubwa waandamizi. Kwa mfano Hussein Bashe aliwahi kusema bungeni kwamba alitekwa na Msukuma alitekwa. Huyo aliyekuwa ameenda kumteka Bashe na Msukuma ni Chadema.